Yeah, mambo ni freshi, mambo ni poa, mambo yanazidi kwenda safi. Habari kubwa bwana ni kuhusiana na Sallam SK. Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz, meneja wa Wasafi, umeona. Sallam SK bwana, kumbuke kuna majira fulani hivi ama muda fulani ama kipindi fulani hivi katikati alionekana maeneo fulani hivi akiwa na Harmonize, wakawa wanazungumza. Yes, ilikuwa ni night club hivi, umeona. By the way, lakini baadaye akawa watu wakawa wamezungumza maneno kwamba anataka kumanage Harmonize, la baadaye akaja akamfunguka kwamba hakuwa na mpango huo, ameongea naye kwa sababu ni mshikaji na alikuwa chini ya Wasafi, na wakati yeye bado naye ni meneja, wakati kipindi hicho Harmonize bado hajatoka katika timu hiyo ya Wasafi. So Sallam SK bwana ameweza kufunguka. Ikumbuke kuna kwa wakati alikuwa akihojiwa na Wasafi akawa anazungumza, akawa anasema yeye bwana sawa ni meneja wa Wasafi, mmoja wa Wasafi, meneja wa Diamond, lakini swala la mziki unabakia kuwa mziki na kazi inabakia kuwa kazi, ushikaji unabakia kuwa ushikaji. Kwa hiyo yote anayefanya vitu vizuri, yeye hawezi kushindwa kutoa support yake, yes, kwa sababu yeye anapenda mziki. So this time bwana, baada ya Single Again kuweza kuachiwa, ni kwamba Sallam SK leo baada ya kimya cha muda mrefu, kumbuka tangu Single Again izungumzwe ama itoke videos, bado hakuwahi kuzungumza chochote Sallam SK kuhusiana na Harmonize na Single Again. So this time bwana, Sallam SK amefunguka na kuanza kuzungumza kuhusiana na Single Again ya Harmonize. Sallam SK amesema bwana, kikweli Single Again ya Harmonize ni ngoma kali sana, amekubali na kusema ni ngoma kali, ni ngoma kali sana na ni kiukweli Harmonize amepiga ngoma kali na anastahili heshima yake kwa sababu anaendelea kufanya juhudi kila kona na kila mara na kila eneo. So amempa big up kwa ngoma kali ambayo imefanya imeenda viral ama imego viral katika pande zote za ulimwengu wa dunia. Amezungumza kwamba kwa wasanii wa Bongo wanatakiwa kujitahidi kutoa hit kali sana kama Harmonize anavyojitahidi kutoa hit kali na kupeleka ngoma mbali, yes, kimataifa, international. So Sallam SK ameamua kufunguka baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu kuhusiana na Harmonize. So Sallam SK kiukweli anamkubali sana Harmonize na kazi anazozifanya Harmonize zinakubalika, sio kwa Sallam SK bali kwa kila mtu yoyote Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania, wa Kenya, Uganda, Malawi, Burundi, Rwanda, Congo, Mozambique, umeona huko Msumbiji, umeona huko ya South Africa, Nigeria, Marekani, Canada, Australia, wapi kote, mtu mzima Harmonize anakubalika. So kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisahau kusubscribe sasa.